Tuesday.
Tuesday.
Welcome back in the building, guys. Bado ni 5 Select ambao ni Tuesday kila saa 6:30 mpaka saa 7:30 kwa sababu ya changes of plans. Lakini guys, tunaenda straight kwenye dongo letu la leo ni kwa wale ambao hawapendi kusali kwa Mungu. Yaani wanaosali mpaka siku za ibada tu, kama ni Ijumaa au ni Jumapili, inakuwa sio issue, guys. Kila dini ina encourage mtu asali kwa sababu ya kutubu, kuomba Mungu aturehemu na vitu kama hivyo. So please guys, kwa kila dini, kila imani, mnashauriwa muombe, sio lazima ifike siku za Jumapili au za Ijumaa kuna msikitini ndio vitu kama hivyo unaenda kusali. So tuwe tunasali hata tukiamka asubuhi, tukiwa katika vyakula vyetu tuwe tunasali na vitu kama hivyo. Tunashauriwa tuwe tunasali mara kwa mara. Si ndivyo Tebo?
Yeah, true that.
Yeah, kusali ni muhimu sana.
Naam. Oi, baada ya dongo letu la leo pia zaidi kama nakukumbusha tu zaidi kama mechi ambazo zitacheza, right? Na muda gani zitakazocheza, right? Yeah.
Yeah, ile ya Simba pamoja na Nakuru, changes of plans zimetokea muda si mrefu kwamba watacheza baadaye saa 10.
Yes. Yes.
Alafu ya saa 8 itakayocheza ni Chang'ombe pamoja na Gor Mahia.
Gor Mahia.
I know, right?
Yeah.
Gor Mahia. Kwa hiyo Tanzania bado na Kenya bado. So tutaangalia nani atakuwa mshindi hapo at the end of the day, atakayechukua pesa yake na kucheza na Everton atajulikana.
Yeah. Nice, true that. Oi, tuna kill time like nobody's business. Tuko na wageni pia studio time hapa. Ni time hawezi kuweza kuwafahamu ni kina nani watajitambulisha kwako. Don't worry, sit right there and listen to them very carefully. Tukianza kule.
Yeah, naitwa Into.
Hmm?
Naitwa Into.
Into.
Yeah, Into ni msanii. Nimekuja kutambulisha nyimbo yangu Tutulia, imefanya na Zedianto.
Okay.
From Sweet Music Classic chini ya producer Bibong.
True that, true that. First timers, huh?
Yeah.
Hapa bro.
Mimi naitwa Nicklass, mimi ni video director. Yeah man.
True that. Tumeona video nyingi sana ambazo umezifanyia kazi, Nicklass. Kwa mtazamo wako na jicho lako unahisi ni nini ambacho wewe unakuwa unataka kukifikisha kwa wananchi? Kile ambacho unakitaka wewe au kile ambacho wananchi wanataka au kile anachotaka msanii?
Kwanza kwa sababu hii ni biashara, kwa lazima umsikize mteja wako anataka nini. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumridhisha mteja. Umeona? Lakini pia ile biashara tunaipeleka kwa watu. Umeona? Kwa hiyo lazima kitu chako watu hakikisha unatengeneza katika mazingira ambayo watu watakipenda. Yeah, kwa hiyo unamridhisha mteja, watu kwa kutumia idea zako wewe.
Yes. Directors wengi wanakuwa wanakwama kwenye kuhakikisha kwamba wanapata vitu vingi ndani ya video kiasi ambacho inapelekea wasanii wengi kusafiri nje ya nchi. Mfano mzuri tu ni kwamba bwana director, mimi niko tayari kulipa kiasi chochote, nataka helicopter, nataka jet, to shoot ndani ya jet na nini na nini, lakini unakuta director ana access ya vile vitu. Inakuwaje? Why? Kwa nini directors wetu hatuna access na vitu vingi sana?
Kwanza sanaa yetu kama haijapewa kipaumbele, kuna namna inachukuliwa ambavyo sio. Kwa hiyo kama ulivyosema, unaweza ukawa una fedha zote zinazohitajika, lakini ukamfuata mtu labda ana gari lake unataka utumie gari lake, kalinunua gharama sana. Kwa hiyo labda unataka umpe tuseme 200,000. Kwa hiyo 200,000 kwake sio hela na hana moyo wa kusaidia. Kwa hiyo watu tu hawana ule mwamko wa kujua kwamba hii ni kazi tu kama kazi zingine na wasupport. Hata pia serikalini kuna vitu tunakosa kama location, kuna baadhi ya majengo ukiomba process zinakuwa ndefu sana. Ukihitaji labda kufunga mtaa ufanye kazi zako, process zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa nchi za wenzetu kidogo wametuendelea wenyewe, sanaa wameipa kipaumbele. Kwa hiyo mambo wanayapata kirahisi sana.
Jose, wewe definition ya video nzuri ni ikoje?
Video nzuri kwanza lazima uzingatie quality na ubunifu, pia uwape watu ambacho wanahitaji. Yeah.
Unadhani sasa hivi watu wanahitaji nini? Let's say Mtanzania yuko nyumbani, msanii mpya ametoka and stuff like that. Mtanzania unadhani sasa hivi anahitaji nini kwenye video?
Ndo kwanza kama nilivyokuambia, quality na creativity. Then sasa kutokana na mazingira ya nyimbo yenyewe ndo yataamua watu wanahitaji kitu gani kutoka kwenye hiyo nyimbo. Kwa sababu labda nyimbo ya mapenzi na nyimbo tu ya kujisifia watu waweza wakahitaji kitu kimoja. Yeah, kwa hiyo inategemea na maudhui ya kazi yenyewe.
Watu wamekuwa wakicomplain sana kwamba ma video vixen wanakuwa wana more than relationship ya kikazi pamoja na madirector.
Siwezi kuliongelea kwa sababu mimi relation yangu inaishia kwenye kazi. Lakini ma video queen ndo wanawake ambao tunakutana nao sana, ndo ambao tunafanya nao kazi, kama jinsi ambavyo wafanyakazi wa benki wanavyokutana wenyewe kwa wenyewe, kama walimu wanavyokutana wenyewe kwa wenyewe mashuleni, kwa na sisi ndo ambavyo tunakutana na ma video queen.
True that.
Yeah, man.
Hii ni ngoma yako ya ngapi?
Kwa ku release na kukuweka as an artist?
Yeah, ni project yangu ya kwanza.
Hii ni ngoma ya kwanza.
Yeah.
Now what do you have? Ni plan ipi ambayo unayo wewe? Kwa sababu hii ni ngoma ya kwanza.
Yeah, sina plan kubwa sana kwa sababu nina ndoto kubwa. Yeah.
Ndoto kubwa ni ndoto gani? Mimi mwenyewe ndoto za kuja kuwa rais ni ndoto kubwa sana.
Ya, hapana, sizungumzie hiyo. Ndoto kubwa ambayo naizungumzia mimi na nilionayo, nataka hasa kutimiza ndoto zangu ambazo ninazo, sababu na imani kwamba na kipaji Mungu kanijalia.
Bro, umeongea kitu kile kile yani.
Yaani umevuta tu maandishi yako hivi.
Kama ndoto ambayo ninayo ni kuja kutimiza zile ndoto zangu kubwa ambazo ninazo, yani.
Ndoto yako ni ipi? Kuna wengine wanataka kufanya muziki kwa muda wa miaka 5 tu, alafu akimaliza anataka kufungua studio yao. Kuna wengine wanataka kufanya muziki miaka yao yote. Kuna wengine wakifanya muziki wanataka kufungua bendi.
That is cool though.
Plan yako ni ipi?
Plani yangu kubwa, nataka mziki wangu utambulike kwa Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Oh, nimeifikiria kwa kizungu. My dreams is to make my dreams come true. You know, yani hiyo unaweza kaiandika ikawa caption kali sana hiyo Instagram hiyo.
Afu ukaonekana mwana philosophy.
Okay, studio ipo umerecord na video ni nani kafanya?
Yeah, nimekodia studio ya Street Music Classic chini ya producer Bibonge na director aliyofanya hii video ni Otieno. Yeah.
Okay, why? Kwa nini ulimchagua director huyo? Kwa nini sio Nicklass? Kwa nini sio, nani anaitwa Traveler, eh? Kwa nini sio hivyo yani?
Kwanza plan yangu kubwa baada ya kumaliza kufanya nyimbo nilikuwa nataka nifanye video na Nick Classic. So unajua matatizo ya hapa na pale kumtafuta nikakosa namba yake, yeah. Ikanibidi nifanye Otieno kwa sababu pia ni director mzuri ambaye namkubali sana. Yeah.
Nicklass, undergrounds wengi sana wanakuja lakini wana ngoma mbovu kinoma. Anataka video kali.
Hatari.
Wewe kama director, ni nini unakitazamia? Tuwe honest, tuwe wa kweli tu.
Tu kweli.
Tuwe wa kweli tu. Ni pesa mbele au ni ile kazi kwanza?
Huwa kiukweli kabisa huwa tunawashauri.
Kiukweli tu yani.
Lazima umshauri mtu kama sababu kama ana hela ya kufanya video pia anaweza akawa na hela ya kupeleka studio nyingine au kuita watu. Kuna watu wanafanya mixing, kazi yao ni kufanya mixing. Kwa hiyo kama ana hela ya kufanya video, hawezi kosa hela ya kumuita mtu afanye mixing ili nyimbo iwe.
Sio kwamba twende tu tukashoot mdogo wangu hii ngoma itatoka hii.
Sasa ili kwanza kama kidogo una shida ya hela, ili upige hela, unashuti kwanza ile si demo, unachukua hela unashuti, afu baadaye hapo ndo unamshauri sasa bwana.
Hii ndio tushafanya hii.
Hapana, that means I think hiyo demo ukimaliza unampa, unaambia ndo master
Ndio shughuli ishaisha ile
No,
yako, kwa
zetu.
kwa sababu no, kufanya audio mbovu pia inanishusha na mimi.
heri.
Kwa hiyo lazima nizingatie brand yangu.
Labda nizungumze kidogo kwa hii kitu. Ma director wengi hasa kwa sisi wasanii ambao tunaanza, unajua watu wanachukulia poa sana. Kwa hiyo unaweza ukampeleka director nyimbo yako labda unataka kufanya video. Anatazama anakuuliza na bei gani? Labda mimi na 400 na 500, anasema fresh. Leta la cash tufanye. Kwa hata kama mnaingia location ile kuzingatia kwamba yupo na msanii kwamba akufanye video kali, hapana. Yani anakuchukulia ile easy kawaida. Bwana simama hivi tuna shoot, geuka, imba, changamka. Yani vitu kama hivyo. Ila
Sio kwamba naona kwani unaingia kwenye game kwa hujui vitu vingi, kwa unaona sawa tu acha iende hii.
Huelewi, hujafanya research, umeenda kwa director una idea video yako unataka iweje.
Una concept afu direct naye umemkuta naye anataka hela yake fresh.
hapana, kuna kitu labda nizungumze hapo. Kwa unajua sisi kwa wasanii ambao tunaanza game ya music, kuna vitu vile ambavyo tulivyo navyo. Kwanza cha kwanza tuna ule uoga. Unaweza kuwa na kitu ambacho unacho kwamba mimi nataka video yangu hivi. Ni sawa na maproducer. Kwa labda mimi naweza kuingia studio kwa Bibonge. Umeona? Bwana blaza, mimi nataka beat yangu hiyo muundo kama huu na huu na huu. Kwa sababu tayari anakujua kwamba unajua kuna yale mawazo ambayo wanayo kwamba naweza nikafanya kitu kisifikie popote.
Let me ask you something.
Yeah.
One tricky question. Katika video yako ni kitu gani ulikuwa unakitamani kiwemo lakini kikakosekana?
Vitu vingi sana.
Na why vimekosekana? Kama ulikuwa na concept na idea yote hiyo kwamba unaelewa mchongo wote uko hivi.
Vitu vingi. Cha kwanza budget. Kwa sababu sina management.
Ulitamani budget iwepo kwenye video yako au mimi ndo sijamuelewa?
No, budget ndio ilimkwamisha.
Ilimkwamisha.
Alitamani vitu vingi viwemo lakini budget
Na vitu vingi
Afu
ilimkwamisha.
sana, vitu vingi.
okay, poa. Nifungulie safe. They say na points kadhaa za kusema sasa hivi muda si mrefu. Really? Vitu unavyotakiwa kuvijua na kuvikubali katika maisha yako viko vingi sana. Kuna vingine endapo na vikubali na kuviheshimu, lakini I have to remind you. Ni cha kwanza of course ni umuhimu wa masomo. This haichagui umri, Wala sijui nini wala nini. Hata kwa mtu aliyeajiriwa na anayefanya kazi, elimu ni ya muhimu sana kupita maelezo. So tujali elimu, hata kama unadhani umefanikiwa, umefikia level fulani, tuongeze elimu. Kingine, umuhimu wa familia. We should care and love our family kwa sababu damu nzito kuliko maji. No matter utakapoenda, nenda uzunguka tu kote, lakini at the end of the day familia yako ndio itakayokuwa pale for you. Yani wao ndio watakao kuback up na watakao kupa mapenzi ya kweli kwa sababu wao ni familia yako. Then maendeleo, this is something ambayo mimi napenda kuencourage watu wafanye, wapende maendeleo. Unajua kuwa na pesa tu, yani let's say una uhakika unaweza ukala asubuhi, mchana, jioni, hayo sio maendeleo ya kutosha. Unatakiwa upate more and more and more. Ifike point kama unaweza kusaidia wale ambao hawawezi kula mchana, asubuhi pamoja na jioni. So jiendeleze. Kitu kingine pia ni changamoto za maisha. Kila mtu anapitia ups and downs. Hata tajiri naye anapitia changamoto zake, hata aliyeko chini. So lazima uelewe kwamba changamoto za maisha zipo and how do you overcome them na unazishindaje and make it through. Kingine pia of course ni Mungu. Lazima tumkumbuke Mungu pamoja na kusali. So hivi ni vitu vya muhimu sana, uvikumbuke na uvizingatie katika maisha yako daily. Trust me, vitakufanya ufike mbali sana kupita maelezo. Tuende kwenye short break, we'll be right back.
Unahisi ungekosoa nini?
Kama ni kukosoa kitu ambacho undergrounds wengi wanafanya wanavyokuwa wanatokea kwenye kamera, yani anakuwa anajifikiria picha ya mtu mwingine, labda anataka atokee kama hizo business au anataka atokee kama Diamond. Kwa hiyo labda mimi ningemshauri next time ajitahidi kuwa yeye, kwa sababu unavyomuona unaona kabisa kuna dance moves anazifanya kama sio zake.
Oh yeah, ile kitu anavyofanya it's right there, yeah.
Yeah, zile the Mondi thing, yani inawaharibu undergrounds wengi sana, the Mondi man. Yani aish aish aish.
Na vipi unalizungumzaje masuala ya mavazi, Jose?
Mimi sio Jose kwanza.
Hiyo la pili.
Alafu alafu swala la mavazi fresh. Yeah man, fresh.
It was good. Okay, true that. Nicklass, ni video ipi ambayo umeshawahi kutengeneza wewe unaikubali kinoma noma?
Moja.
Yes, one katika zote ambazo ushawahi kufanya ambao wewe unaelewa kinoma noma yani.
Sikutaja moja ni swala gumu sana kwa sababu yeah.
Basi mbili.
Huo ni upendeleo unajua. Yeah. Mimi
Yaani ni kazi yako, so obviously ni kujipendelea mwenyewe, sio msanii, ni kazi yako. Yaani ile ambayo unaona jua nilinyoosha hapa yani.
We all have that favorite one.
Yeah, sure. Like, mimi kupenda kwangu kunatokana na nimefanya katika mazingira magumu afu bado nikatoa kitu kizuri. Umeona? Kuna video nishaifanya underground anaitwa Smile amemshirikisha Moni, inaitwa Medit. Yeah, pia kipindi cha nyuma nishaifanya video inaitwa Kongoi. Nilikuwa nazipenda sana. Yeah.
Okay. Ni mazingira gani magumu ambayo ushawahi kufanyia kazi na
Hamna budget ya kutosha. Equipment tunazotumia ni ndogo, lakini bado nikatoa kazi kubwa sana na ikawa zimenipa mileage kubwa.
Okay.
Hivi kwa msanii ambaye yuko nyumbani anatamani andae the right budget kwa ajili ya kufanya kazi na wewe, aandae shilingi ngapi? Ile ambayo haitakuwa na challenge sana kwako na production.
Budget kamili inatokana na script.
Okay.
Script inatokana na nyimbo. Unajua, yeah, kwa hiyo siwezi kutaja budget fulani ndo sawa.
Huwezi ukadiria.
Yeah man.
Anaweza kaja hapa na milioni afa akwambia anataka boti.
Yeah, hivyo.
Ikawa ni tatizo. True that. Ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye collab? Nimeona unafanya na Z Anto, maybe it's kwa sababu mlikutana studio au ni mshikaji wako wa karibu. Who else?
Yeah. Wasanii wengi ambao natamani kufanya nao kazi, lakini sasa pia kuna project ambayo nimefanya na Timbulo. Na wasanii wengi ambao natamani kufanya nao kazi ni wengi sana, ni wengi sana. Ila labda niwaambie Watanzania kwamba hii ndio kazi yangu ya kwanza ambayo nimefanya. So kuna kazi nyingi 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 sana ambazo zinakuja, so wanipe support. Yeah.
Hivi kwa nini wanakuwa wasanii wanakuwa wana record ngoma nyingi sana mpaka 10 sometimes na zaidi, afu wanakaa nazo tu ndani, wanashindwa kudecide ni ipi waanze kuiachia ya kwanza? Kwa nini tunakuwa tuna store ya ngoma nyingi sana ndani na hatuzi release?
Yaani unajua kuna kurekodi nyimbo ni kitu kizuri pia kwa sababu unakuwa na store. Hii ina maana kwamba inaweza kutokea siku labda umepata issue kubwa, umeona. Na hii pia kurekodi nyimbo nyingi kuna faida pia. Unakaa chini na watu ambao wapo nyuma yako na kusupport, unachagua nyimbo nzuri zaidi ya nyingine.
Kuna management ambayo inakusimamia kwenye kazi zako?
Kwa hii nyimbo nimejisupport mwenyewe, lakini pia Kuna mtu ambaye ananisupport.
Kwa kuna management au hakuna?
Kwa sasa kwa hii project ipo, lakini soon tayari kwa manager.
Au ni sponsor? Unafahamu maana ya management?
Yeah.
Hii kazi una manager, lakini kazi zingine una manager. Au mimi ndo sijakuelewa vizuri?
Yani nazungumzia kwamba kwa hii nyimbo, hii project nimefanya mimi kama mimi. Ila kwa project ambazo zinafuata itakuwa chini ya Fight Music Label.
Ah, okay.
Yeah.
Nicklass, kuna maelewano yote ambayo hayako sawa kati ya wewe na Nisher?
Hapana.
Kwa hiyo you guys are straight sasa hivi.
Tuko poa.
Kazi zinaenda fresh.
Yeah, kama kawaida.
Hivi madirector huwa mnapeanaga kazi? Kwa mfano kama wewe sasa hivi umpigie Nisher, umwambie Nisher kuna dogo anataka kushoot video hapa, mimi niko busy, chukua hii hapa.
Inatokea lakini kwa mara chache sana.
Mara yako ya mwisho kumpigia Nisher ilikuwa lini?
Pagumu sana.
No, sijai kumpigia Nisher.
Hujawahi kumpigia Nisher na wala sio washikaji wa kiivo yani.
Yeah, man. Sasa sio washikaji hivyo man.
Sasa what do you think watu wanazungumza kuhusu wewe na yeye?
Mimi nadhani kuna vitu ambavyo labda havikueleweka.
Unaweza ukavielezea vikaeleweka right now. Vielezee yani.
Kuna interview nilifanya nikawa nimeelezea namna gani mategemeo ya watu mtaani yanaweza kuaffect kazi yetu.
Okay.
Mfano msanii katoa nyimbo ikakaa mwezi mzima, kila mtu anatengeneza script yake. Wewe ukija ukitoa script tofauti na hiyo, ni ngumu kumwaminisha mtu video yako ni nzuri, hata kama ni nzuri, kwa sababu alitaka video iektiwe kijijini, wewe umeact juu ya gorofa. Umeona? Sasa kwamba kuna kitu watu wanahitaji kukiona. Umeona? Kwa hiyo Nisher anachopitia ndo hicho. Yeye anatoa video kali sana, lakini sio zile watu ambazo labda wanategemea kuziona mtaani wanazozita. Ndio maana hata ukiingia katika comments za kazi zake unakuta bwana, hebu ongeza mwanga. Kila video toka aanze mpaka leo anaambiwa kitu kimoja. Lakini video zake ni nzuri, kali, nazikubali, ni director mkali.
Kimoja.
Lakini kuna kitu kimoja tu, asikilize watu wanachohitaji. Umeona?
Yeah.
Hicho ndio nilichokuwa nimeongea vizuri kabisa.
So akaichukulia vibaya or something.
Sasa sijajua yeye ilimkuta katika mazingira gani, lakini alivyorudi nayo
Tatizo ni ulirusha jiwe katika giza, alafu liliyempata ndo yule pale.
na
Alikuwa specific lakini alisema kabisa kwamba kwenye kusoma.
Hata Dogo Janja alikuwa specific, lakini mwisho wa siku akasema alirusha jiwe gizani likampata.
Asa ilikuwa ni comment yake, wewe ni comment yako.
Oi, design kama ni time ya kupress play ngoma ambayo Nicklass amesimamia na ameshoot, na huu ndo mkwaju mnabidi utazame right now. Inaweza ikaja na concept tofauti na hii.
inawezekana.
Inawezekana.
Kwa sababu
Itakuwa ni concept gani?
ngumu kusema, lazima kupanga idea lazima ukae utulie, yani huwezi tu kuulizwa afu ukajibia hapo hapo, unajua yeah.
Ilikuwa ni idea nani? Uwanja wa basket, nini, nyumba ndani?
Hizo zilikuwa ni idea zangu kwa sababu wao wenyewe wanataka washoot zile kama unavyomjua Roma, video fulani za kwenye mapagale amekula makaki fulani, lakini mimi nikaona mtu ubadilishe mchezo kidogo.
Yeah. Yes, yeah. Okay.
Hivi mimi na swali moja ambalo nilikuwa na discuss na marafiki zangu, tukawa tunasema kwa nini kwenye zile drama za kwenye video za muziki zinakuwa mara nyingi ni the same story, kwamba Charlie anamwimbia dem afu dem hataki anaondoka. You get it? Amnaga ile drama, ile story kwamba inakuget your attention mpaka sometimes kuna video zingine ukiziangalia tu the storyline inakufanya mwenyewe unakuwa moved. You get it? Lakini za kikawaida za kibongo bongo ni kwamba au dem simtaki au nimemkuta kuna Charlie mwingine, ni story ni zinakuwa ni zile zile. Shida inakuwa ni wapi?
Mimi nadhani zinaanzia kwenye audio kwa sababu sisi tunatengeneza, tunaonyesha kitu kilichoimbwa kwa mfumo wa picha. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi kitu kinaimbwa hicho hicho. Mtu anamwambia msichana wake hamtaki, amefumania. Kwa ndio maana mavideo yanakuja hivyo hivyo mara nyingi. Lakini pia video za tofauti zipo pia.
True that. Oi, inabidi tudondoke na break time hapa. Tukirudi mjengoni CHEMBA to discuss topic ambayo tunayo leo kabla ya kumaliza show na kujiunga moja kwa moja na SportPesa.
Select Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.